Tano kwenye soka sio kawaida, lakini kikubwa zaidi ni kwamba umefungwa tano na nani? Yaani hiyo ndio shida.
Ah.
Yaani nitakupa mfano halisi. Simba kufungwa tano sio mara moja. Tulifungwa tano na AS Vita, tulifungwa tano na Al Ahly. Lakini kulikuwa hakuna shida yoyote. Lakini kufungwa tano na mtani wako, hilo ndio tatizo. Mimi naamini kabisa kwamba hata kama ile mechi ya ufunguzi hapa ya AFL tungepigwa tano wala kusingekuwa na shida.
Ingekula tano.
Kama unakumbuka tulisha kufunga goli 3-0 dhidi ya Raja Casablanca Taifa. Sisi wote tukaungana kwamba tumefungwa kwa sababu Raja walikuwa bora. Lakini sasa hivi hakuna mwana Simba wote anaokubali kwamba Yanga alikuwa bora.
Ah, kumbe zile tano mlikula kwa ubora.
Huo yani ni kitu ambacho hakifichiki. Unajua unaposema ubora, takiwa watu wafahamu. Yanga alifungwa na Ihefu. Kwenye ule mchezo Ihefu alikuwa bora kuliko Yanga. Kwenye ule mchezo, sio ujumla wa timu, hapana. Kwenye ile mechi Ihefu alikuwa bora kuliko Yanga. Ndio maana Ihefu hii juzi dhidi ya Yanga na Simba, Yanga walikuwa bora kwenye ile
Hii juzi wamebondwaje? Ubora wa timu au ubora wa jumla?
Kwenye ule mchezo.
mechi kuliko Simba. Huo ndio kweli.
Alafu kwa
Na
Ila kwa ujumla Yanga sio
ujumla
hii ndio shida inayotusumbua mpaka sasa hivi Simba.
bora kuliko Simba.
Yaani tunashindwa kuamini kwamba Yanga walikuwa bora kwenye ule mchezo kuliko sisi. Ndio maana anatafuta mchawi,
Samani. Naomba
kuna eneo Mjata
anatafuta hivi.
kukatisha hapo.
unatukimbia. Kwa hiyo Yanga alikuwa bora tu kwenye mchezo au bora kwa ujumla amekuzidi?
Naomba kukatisha hapo. Kwa hiyo Yanga si kwa ujumla. Kwa ujumla Yanga sio bora.
Kwenye ule mchezo Yanga alikuwa bora. Kwa sababu gani? Subiri, subiri, subiri nimalizie.
Hiyo tumeshakuelewa.
Hiyo tumekubali.
Hiyo tumekubali.
In general hii.
Kwa ujumla.
Wakati tunaenda kwenye ule mchezo, tulicheza mechi 6. Yanga alicheza mechi 7. Yanga alikuwa kapoteza mechi moja.
Moja.
Sisi tunaelekea kwenye ule mchezo, sisi tulikuwa bora kuliko wao. Tunaelekea kwenye ule mchezo, tulikuwa bora kuliko wao.
Sawa.
Lakini kilichotokea kwenye ule mchezo, wao walikuwa bora kuliko sisi.
Mjata, subiri kwanza, subiri kwanza Brian.
Swali ni moja.
Yaani ukiwa haujafungwa
Yep.
na yani sijui chukulie mfano gani?
Yaani kifupi ni kwamba
Weka vizuri swali lako.
Tuchukue mfano mmoja mwepesi. Nataka kutafuta mfano mmoja mwepesi kwenye ile picha kubwa, sio picha ya takwimu peke yake. Tuangalie ubora wa wachezaji, si ndio? Tuangalie mwenendo wa timu, alafu tuangalie labda na matokeo.
Flow timu.
Unaweza kuniambia kwamba kwa sasa General Girona ni bora kuliko Real Madrid kwa sababu Girona anaongoza ligi?
ipi ni timu bora
Hapana.
Sasa ndio ambapo tulikuwa tunakuuliza kwamba kwa sababu Simba alikuwa hajafungwa ndio alikuwa bora kumzidi
Simaanishi hivyo.
kuliko Yanga?
Yanga kote, yani kote kote.
Yani shida takiwa tuweke sawa kidogo.
Wewe ndio utoke sawa.
Yani kuna vitu ambavyo ukichambua Simba na Yanga, Simba kuna vitu ambavyo kamzidi Yanga, Yanga kuna vitu ambavyo kamzidi Simba. Lakini tukitafuta sasa kuna issue hapo umezungumzia in general. Tukiangalia hapa mimi naamini kabisa kwamba mpaka sasa hivi Yanga wako juu ya Simba, kwamba Yanga ni bora kuliko Simba kwa ujumla.
Kwa ujumla.
Tumemaliza mjadala.
Haya, imeisha hiyo.
Yeah.
Mjadala umeisha.
Sawa.
Umekubali lakini?
Mimi nimekubali, mimi niko vizuri, mimi ni mwana michezo, palipo na ubora nakubali, palipo na mapungufu nakubali.
Au sija?
Mimi naamini kabisa mpaka sasa hivi ni kwamba Yanga wako yap.
Ni mjembe kwenye magrupu yao.
Hiyo haina shida. Mtu yote atakiwa anielewe.
Bana wewe ni mjata mjata hapa kukabiana juu ndo jadi yetu.
Mtu yote atakiwa anielewe.
Kawaida hapo jambo lazima liendelee. Unaona Kevi anacheka. Hapa kuna muda unapigwa utatua utoi.
Unajua nikwambie Ibra, Simba na Yanga huwa ni vigumu sana hasa mashabiki kukubali kwamba mwenzake ni bora kuliko yeye, hata kama anapitia wakati mgumu kiasi gani. Kuna kipindi ambacho Yanga walikuwa wanapitia wakati mgumu, utakumbuka kipindi cha bakuli na nini, lakini ulikuwa ukimhoji shabiki, vipi Simba ni bora kuliko wewe? Sio rahisi kukubali direct sababu ya huu utani ambao wamekuwa nao, lakini kwa uhalisia kwenye miaka ile Simba alikuwa ni bora kuliko Yanga, lakini kwa saizi Yanga ana ubora kuliko Simba na lazima Simba wakubali hicho ndo waanze kutibu tatizo lao. Sasa kama mashabiki wenyewe hawataki kuanza kukubali hilo, itakuwa ni vigumu sana kuanza kulitibu tatizo. Lazima kwanza wakubali kwamba Yanga saizi ni bora.
Bali
Nini ambacho Yanga alikifanya ili kuja kufikia huu ubora na ambacho ndio na wao wanatakiwa wakifanye saizi kuelekea ule ubora ambao walikuwa nao.
Simba wanajua wanatakiwa wafanye nini ili wawe bora.
Yeah.
Sababu walishakuwa bora, ingawa kuna muda kuna baadhi ya vitu ukifanya mtandaoni watu wa Yanga wanaponiachaga hoi wanasemaga Simba alitawala miaka 4 ligi ikiwa dhaifu.
Ndio.
Sasa unarudi mbona?
Sio Yanga kuwa dhaifu.
Yaani ili mradi tu yaonekane kwamba hakuwa bora.
Sasa unarudi hakuwa bora yeye. Ndio wanasema mambo ya Simba na Yanga na mambo mengi.